Ikolomani must happen in accordance with the law. The community in Ikolomani must be consulted. That is what the law says. I take it as an insult to the people of Ikolomani for the PS Mining, after the protest that happened in Ikolomani, four people died. They came here and started harassing people, going into their houses. They have arrested our young people here. They have charged them. They are not releasing them. Meantime, the PS comes and he calls a meeting in Kakamega, another one in Kisumu, and in that meeting he has Shanta, and then later on he posts to say he wants to give a license to Shanta. That is conflict of interest. What interest does the PS have working with an investor, picking whoever he wants to consult with, and then pretending now the ministry has received an application when you are working with that person? That is conflict of interest. I am not telling you that we cannot have gold mining in Kakamega. You cannot pretend that you will select whoever you want to speak to.
Babolere.
And those leaders who are being selected and being spoken to, you have not come here to tell us what you were told. So I think it is wrong for these things to go the way they are going. And I am requesting in good faith, if the government wants to do this properly, we must do this properly. It is trying to amend the mining law and it is trying to undermine the regulations that are making consultation with communities serious. I have written to the clerk and the speaker and the mover of the bill to say you cannot weaken public participation. Public participation is in the Constitution of Kenya, Article number 10, and we must follow it properly.
Saa hii gold Shanta cannot continue with their work here mpaka hiyo structured negotiations and information is done. Uliza hawa watu. Unajua mimi si wa kupiga kifua, si wa kuongea pale na pale, no. I'm an action oriented person. Hakuna gavana mwingine Nairobi tumeona amekuwa na hizo program. Wao wasilete ukabila kwa uongozi, waangalie kazi yake. Tunaona watu wakiwachokoza huko. Gavana, tunataka kuambia hapa ulipo, unatoka hapa na baraka za kurudi huko.
Amen.
Hakuna mtu atakusumbua.
Wamunyoro anamezea hii kiti mate. And that is why mkiona wakati mwingine tunakataa mambo fulani, tukiona mtu anataka aende aungane na mtu anataka kutunyang'anya nyama kwa mdomo, we will not agree. We will not agree. Uongozi, you protect it with all means, including blood, with all means. So for us of the Luhya nation, we are not going to relinquish any seat in Nairobi to anyone other than Johnson Arthur Sakaja.
And the most brilliant governor that has appeared before us is Governor Sakaja. Not because he's my relative, but he actually understands devolution. He is the first governor to understand how the Urban Areas and Cities Act is supposed to be implemented, and he's trying it. The agreement they had with national government may not have been very strong. He has appeared before us, and I like when he appears, we have a very good consultation with Governor Sakaja, usually when he comes before our committees. I want to congratulate you. We lost lives the other days because of flooding in Nairobi. You did a responsible thing after the rains went down. Mlimuona Sakaja na gumboot. Mlimkimuona? Trying to do something about it. Na hawezi kusema kwa sababu yeye ni mtu ya Kenya Kwanza. Kuna kitu inaitwa RMLFA, Road Maintenance Levy Fund. Hiyo fund inatakikana itengeneze barabara, i-maintain barabara. Hiyo pesa has been held by national government, all of it. County governments are not being given. So even as people are blaming Sakaja in Nairobi for floods, in Nairobi, who is making the roads? KeNHA, KURA, those are Sakaja's road, but the money is with KURA. So we need to direct the blame to the correct people. National government must release the funds for Nairobi in order for Nairobi.
Ningepewa nafasi ya kusema ni nani ningeweza kutumikia kuwa spika tena, ningesema ni Johnson Arthur Sakaja. Huyu kijana wenyu hana kiburi. Huyu kijana wenu ni mdogo na hajabebwa na power. Sijui kama mnanielewa. Mimi niliona gavana ambaye kule Nairobi anatembelea gari kama 12 na bendera sita ikiwa kwa gari. Sijui kama kuna wale waliona hayo. Mliona hiyo kipindi? Lakini watu wa Nairobi mkicheza mnaelekea hapo tena. Hiyo kipindi hiyo ya kuweka bendera mbili mbili kwa gari tatu, mkileta mchezo mtaelekea hapo tena. Tumepata gavana yule ambaye hajabebwa na nini, ambaye inaitwa kiburi. Tumepata gavana mdogo ambaye ako na ujasiri na pia naye ako na uwezo. Kwa hivyo, mandugu zangu, mimi nikiwa ninawaeleza na ninawasihi kama spika wa Nairobi, muko na watoto kule Nairobi. Nyinyi wazazi kutoka Kakamega na kutoka sehemu yote ya Kenya, tafadhalini mkaweza kuwatongoza watoto wetu waweze kurudisha Sakaja kuwa gavana wa Nairobi. Wangapi wanamwombea term ya pili? Wangapi? Kwa hivyo yale tunaweza fanya.
And we will continue to fight for it. So sitaki kuchukua muda mrefu zaidi ya hapo. But really, as a family, we will return that favor of love. We will always be there for you. How Lucy was always there for people. She was always there. If you ask anybody in the family, all our functions, all our events, alikuwa. Sisi kama watoto alikuwa lazima akuje na zawadi. She never missed a gift. And it's not because she was a billionaire, but because she had the heart of kindness and a heart of gratitude. We will really miss Auntie. Vile nilisikia ametuacha, it really affected many of us. Na uliona hao cousins wangu wengi sana ambao waliweza kusimama hapa. We were really affected, but I want to thank everybody who's been there for us. Nairobi Hospital, the hospitals, the doctors. Ni shamba ya mawe. And so really